Yanayotengeneza mafanikio yako katika huduma, katika biashara, katika mradi, wakati wa hali yako ngumu au wa changamoto. Maana yake ndio somo tunaloendelea nalo kwa wale ambao wamefika siku ya leo. Na niliongea mengi ya utangulizi siku ya jana, na kwa sababu somo ni pana, ni kubwa, na yapo malango kama makuu sita ambayo yapasa kujifunza, na leo nataka nitembee na lango aina ya kwanza ambalo linahusika na kutengeneza mafanikio ya maisha yako, ama kihuduma, ama kibiashara, ama kimradi na mengineyo ambayo waweza ukayaweka katika eneo hilo. Na nilikwambia jana, jitahidi kuwa na daftari na kalamu. Kama unaweza kusoma na kuandika itakusaidia haya, na utakuja uyakumbuke kwa baadaye. Nisikilize. Kiuhalisia, katika ulimwengu wa roho, hata kama kwa macho ya nyama huyaoni, yapo yanayoitwa malango. Na ndio maana huwa inafika mahali tunasema mbingu zimenyamaza au mbingu imefunga, lakini kiuhalisia huyaoni, ila katika ulimwengu wa roho yapo yanayoitwa malango yanayohusika na kuachilia mambo fulani fulani yafanyike kwa mwanadamu. Na yapo malango ya aina nyingi sana. Yapo malango ya aina nyingi sana. Lakini malango ninayoshughulika nayo mimi ni malango yanayotengeneza mafanikio yako, aidha kiutumishi kwa maana ya huduma, aidha kibiashara au miradi mbalimbali ambayo unaweza ukawa unashughulika nayo. Kuna malango yanapomfungukia mtu fulani, mambo yake huenda kiurahisi zaidi kuliko wengine. Na wakati mwingine hufika mahali wengine wakaanza kumwona aidha ana msaada wa nguvu za kigiza, lakini mbingu zinapokubali kufunguka kwa mtu fulani, mambo yake huwa ni rahisi mno, na kila analotaka kulifanya huwa lina kibali cha kufanikiwa. Na ndio maana tukiangalia tukamwona Yusufu wa Biblia alipoingia katika nyumba ya mkuu wa gereza, mambo yote yalienda. Alipoingia katika nyumba ikulu ya mfalme, mambo yote yakaenda vizuri. Maana yake huyu alikuwa na mkono wa neema ya kufungukiwa malango mbele yake. Kwa hiyo kati ya malango mengi ambayo yapo, huwa lipo lango moja husika kwa kila mmoja, na malango hayo yanaweza yakatofautiana. Lipo lango moja husika ambalo mtu fulani huwa linaanza kwake kumfungulia baraka au mafanikio. Lakini ulimwengu wa roho ukiwa umeangalia kwamba katika lango hili la kwanza linapomfungukia huyu mtu na akafanya kutekeleza makusudi ya kiulimwengu wa kiroho, kutakuja neema nyingine ya kufunguka milango mingine ya kimafanikio. Lakini lipo lango kuu ambalo huwa lazima lianze, na kwenye lango kuu la kufungua malango mengine Jana tuliona kwamba huwa kuna vita. Ibilisi anapoona umepatia chaguzi lako kwenda kwenye maamuzi sahihi yatakayokutoa kutoka kwenye hali ulionayo kwenda nyingine, huwa kuna vita. Tunaona hata katika Biblia. Fungua kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya Wakorinto wa kwanza sura ya 16. Wakorinto wa kwanza sura ya 16, tusome mstari mmoja wa 9. Tunaona pia Paulo alipotazama katika ulimwengu wa roho akaona na kutambua ni kwamba mlango tu ndio uliofunguka wala si vinginevyo.
Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 9.
Naam.
Kwa maana nimefunguliwa malango makubwa
Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa
wa kufaa sana,
wa kufaa sana,
na wako wengi wanipingao.
lakini baada ya kufunguliwa mlango wako wengi wanipingao.
Amen.
Amen. Paulo anatuonyesha jambo kwa kutambua katika ulimwengu wa roho yapo malango yanayohusika na kufanikisha, na anaongea katika mtazamo wa lango la huduma kwa upande wake. Anaongea kwa habari ya lango la utumishi kwa upande wake. Maana yake kabla ya pale palikuwepo na ugumu wa namna fulani katika utumishi wake. Palikuwepo na changamoto fulani zilizopelekea kuwa na ugumu wa kutumikia Mungu wakati ule. Lakini baada ya kuonekana Mungu ameingilia kati akafungua mlango, ndipo Paulo anapokiri na kusema kwa maana nimefunguliwa mlango. Nimesema kwenye ulimwengu wa roho uwezo ukayaona kwa macho yako. Mbingu zinaweza zikageuka katika maisha ya mtu, zikafunga kila kitu. Kila anachoweza akataka kukifanya hakiendi. Fungua biashara haiendi. Shika jembe haliendi. Tabu zinamzunguka maisha yake yote. Lango lile la baraka Mungu alipolifunga kwa Kaini, Biblia inasema kila alichokuwa kikigusa Kaini, ardhi haimpi mazao. Jirani wa shamba lake anapata, yeye hapati. Anafanya biashara, jirani wa duka anapata wateja, yeye hapati. Wanaruka duka lake wanakwenda. Malango yakifungwa, hata watu huwa kama hawalioni kanisa, ila kanisa jirani watu wanakwenda. Ndio maana Paulo anafika mahali anasema, kwa maana nimefunguliwa mlango. Lakini baada ya kufunguliwa mlango, baraka zinatiririka kwangu. Wakainuka maadui wengi kunisema vibaya, wakainuka maadui wengi kutaka kunichafua, wakainuka maadui wengi kusema unatumia madawa, wakainuka maadui wengi wa biashara. Maana yake malango yanapofunguliwa huwa yanafika mahali yanachanganya akili za watu wanaokuzunguka, na kufika mahali wanasema haiwezekani kwamba anatumia kanuni za kawaida, aidha nyuma yake kuna kitu. Nisikilize, malango ya kiroho somewhere, mahali fulani katika ulimwengu wa roho yapo. Haya malango yanahusika na maisha ya watu. Ndio maana mtu anaweza akafungwa kwa nguvu za kigiza, Na kila analojaribu kulifanya haliendi. Maana yake mlango umezuiliwa mahali. Hata kama uoni kwa macho yako ya nyama, na sio lazima uone kwa macho yako ya nyama. Katika ulimwengu wa imani, kwa masuala ya kiroho, yapo mageti somewhere ambayo huwa yanahusika, na ndio maana tunalazimika tujifunze kuyatambua, kuyajua malango makuu yanayohusika na mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo point nilitaka nimalizie ili kuweka vizuri somo letu. Sasa ninataka nianze kuchambua lango la kwanza au lango aina ya kwanza, nalo lina vitu vingi. Ni rahisi tu kuisema hiyo point, lakini ndani yake kumebeba mambo mazito, na tutapita katika maandiko kuonyesha lile ambalo ni kusudi. Kwa hiyo kama unaandika, andika hivi: moja ya malango makuu, moja ya malango makuu ya kutengeneza mafanikio, moja ya malango makuu ya kutengeneza mafanikio katika huduma yako, katika biashara yako, au katika miradi yako. Moja ya malango makuu ya kutengeneza mafanikio katika huduma yako, katika biashara yako, au katika miradi yako, wakati wa hali ngumu na changamoto, ni haya yafuatayo. Andika kama unaandika. Lango la kwanza tunaliita lango wazazi wako wa kiroho na kimwili. Lango wazazi wako wa kiroho na wa kimwili. Endeleza sentensi hapo mbele. Funguo vinywa baraka na laana. Lango wazazi wako wa kiroho na kimwili. Funguo vinywa baraka na laana. Nataka tutembee kwa kina katika eneo hili ili kufungua fahamu zako kuelewa hii lango linahusika nini na maisha ya mtu, linahusika nini na biashara ya mtu, linahusika nini na mradi wa mtu. Nisikilize vizuri. Moja ya lango ambalo linasimama katika ulimwengu wa roho kuwa na kinywa cha mafanikio au kutokuwa na mafanikio ni lango la wazazi wako wa kimwili na kiroho. Moja ya lango ambalo limepewa nafasi ya pili kutoka kwa Mungu, baada ya Mungu, lango linalofuata ni lango la wazazi. Kwa lugha nyepesi kuelewa, mzazi ni Mungu wa pili baada ya Mungu. Juu ya mzazi wako yuko Mungu muumbaji, na ndiye aliye na tamko juu ya mzazi. Mzazi anaweza akawa mzazi wako wa kukuzaa. Mzazi anaweza akawa mzazi wako wa kiroho, kwa maana ya mtumishi anayechunga roho yako. Wamepewa nafasi katika ulimwengu wa roho wa kusikilizwa kuliko. Na ndio maana hata katika orodha ya amri kuu, kati ya mambo mengine yote, lakini moja ya amri kuu iliyotolewa ilimpa thamani na kumheshimisha mzazi. Biblia inasema mheshimu baba yako na mama yako ili upate siku nyingi za kuishi na kufanikiwa. Sema na kufanikiwa. Maana yake nini? Mzazi wako wa kimwili, mzazi wako wa kiroho ana nafasi katika maisha ya mafanikio yako kama uzao wa tumbo lake. Na ndio maana zamani laana ya mzazi ilikuwa na nguvu kuyaathiri maisha ya mtu mpaka anakufa. Ilikuja ikapunguzwa makali na Agano Jipya baada ya Yesu kusema usilaani. Kwa hiyo ile laana ikawa inapungua, laana itokanayo na kinywa cha mzazi ambaye ni lango. Laana zilizobaki kwa wakati huu ni zile zinazosababishwa hata kama mzazi hata kulaani kwa mdomo, yale manunguniko yake, kule kusikitika kwake juu yako kunapelekea milango fulani ya majukumu yako ambayo unayo, aidha kiutumishi, aidha kibiashara, somewhere hapataenda vizuri, kwa sababu kuna mahali katika lango hili umevuruga. Nisikilize, fungua kila kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya kwanza. Luka Mtakatifu sura ile ya kwanza, tusome mstari mmoja wa 69. Tunamwona mtu huyu analitambua lango la mzazi wake, analitambua lango la mzazi wake kama sehemu ya kufanikisha.
Luka sura ya kwanza mstari wa 69.
Naam,
Ametusimamishia pembe ya wokovu
ametusimamishia pembe ya mafanikio
katika mlango wa Daudi,
katika mlango wa nini? Wa Daudi mtumishi wake.
mtumishi wake. Amen.
Ametusimamishia pembe ya wokovu. Neno wokovu ni alama ya mafanikio. Neno wokovu ni alama ya mabadiliko kimaisha. Ametusimamishia pembe ya wokovu kupitia mlango wa Daudi. Katika mlango wa Daudi. Nisikilize. Hajasema mlango wa nyumba ya Daudi, kasema kupitia mlango wa Daudi. Spiritual gate, gate la kiroho. Mtu ana uwezo wa kusimama mahali akawa geti. Ana uwezo wa kuzuia baraka yako Na ana uwezo wa kuruhusu baraka yako. Na ndio maana Biblia pia inamtambua mzazi wa kiroho kwa kutamka neno katika vitabu vya Mathayo vya Injili, Mathayo na Marko, anasema lolote mtakalolifunga, manake umefunga, umezuia mlango. Lolote utakalolifunga duniani, mbingu itaitikia kuzuia. Katika ulimwengu wa roho yapo mageti, ipo milango ambayo sisi hupita kwayo. Kuna mafanikio ya mtu leo, lakini yalitokana na kupitia kwa mtu fulani ambaye alisimama kama geti, kama mlango. Usingekuwa hivyo leo bila mtu yule. Hata kama unaweza ukafika mahali ukajenga kiburi na kujiona ni kwa akili yako, lakini yupo aliyekuwa sababu ya wewe kuwa hivi ulivyo leo. Yupo aliyekupa kufungua mlango hata biashara yako ulionayo leo kubwa ilipitia kwa mtu fulani. Yupo mtu aliyefungua mlango wa huduma ulionayo leo, utumishi ulionao leo, si kwa sababu ya matashi na akili yako ilivyo kuwa, umepita katika mikono ya mtu fulani ambaye amekuweka kuwa hivi leo ulivyo. Hata kama ninahudumu vizuri, nimepita katika mlango wa mtu fulani. Hata kama nimesoma ukaenda mpaka level fulani, umepita kupitia lango fulani. Lango hilo lingefunga, hata usingefika huko. Wapo wengi leo mageti yao yalifunga ya wazazi, si kwa sababu hawana akili ya kwamba hawakuweza kwenda mbele kusoma, ila geti la mzazi lilipofunga hakawa hana namna, na anaishi maisha ya leo yaliyotokana na geti kufunga. Anayaishi maisha ya leo yaliyotokana na lile lango kuruhusu au kutokuruhusu. Geti la utumishi wa mtu linaweza likazuiliwa na mlango ambaye ni kiongozi aliye mbele yake. Hata kama angekuwa ni mzuri namna gani, lango likifungwa, kule kushaini, kule kung'aa kwake hakutakuwepo tena. Maana nini? Lango limefunga. Lango limefunga. Kwa hiyo yapo mageti, ipo milango katika ulimwengu wa roho mahali fulani huwa yanasimama kuruhusu mafanikio ya mtu au kuzuia mafanikio ya mtu. Tunamwona Zekaria katika Luka 1 mstari wa 69 anafungua kinywa chake kukiri. Katika historia ya ukoo wao palikuwa hapajawahi kutokea mtu ambaye anabadilisha historia ya maisha yao. Akakiri kwa kinywa akasema, ametusimamishia mtu. Ukisoma mistari ya nyuma hapo unapata picha anamwongelea Yohana. Ametusimamishia pembe ya wokovu katika mlango wa Daudi mtumishi wake. Maana yake ameachilia mtu asimame kupitia mlango wa mtu fulani aitwaye Daudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Andika kama unaandika pointi ndani ya pointi hiyo ya kwanza. Kwa usiandike namba moja ukachanganya na hizo namba na mtiririko wa Aina ya malango. Kwa hiyo unaweza ukaandika A, ukaandika vyovyote unavyoweza. Andika hii point chini ya mstari huo ulioandika. Mzazi wako wa kimwili, mzazi wako wa kimwili, mzazi wako wa kimwili na kiroho ni lango linaloshughulika. Mzazi wako wa kimwili na kiroho ni lango linaloshughulika na kutatua shida na tabu za watoto wake au uzao wake. Mzazi wako wa kimwili, mzazi wako wa kimwili na kiroho ni lango linaloshughulika na kutatua shida na tabu za watoto wake au uzao wake. Mkato. Hivyo mzazi ni sababu. Hivyo mzazi ni sababu. Mzazi ni sababu. Hivyo mzazi ni sababu ya pembe ya wokovu au mafanikio ya uzao wake. Narudia kwa mara mwisho. Mzazi wako wa kimwili na kiroho ni lango linaloshughulika na kutatua shida na tabu za watoto wake au uzao wake. Hivyo mzazi ni sababu ya pembe ya wokovu au mafanikio ya uzao wake. Unisikilize. Ametusimamishia pembe ya wokovu katika mlango wa Daudi. Katika mlango wa Daudi. Daudi anatajwa hapo kama lango mzazi. Daudi anatajwa hapo kama lango mzazi. Na mzazi ni lango linaloshughulika na kutatua shida na kutatua changamoto za walio wazao kupitia lango hilo. Mama, baba aliyekuzaa ndiye muhusika mkuu wa maisha yako ya sasa na ya baadaye. Mzazi wako huyo baba, mzazi wako huyo mama ndiye anayeweza akaziba fursa za mafanikio yako au akaruhusu fursa za mafanikio yako kwa kuyaangalia maisha yako ya sasa na maisha yako ya baadaye. Na ndio maana nalazimika kusema mzazi husimama kama geti katika ulimwengu wa roho. Mzazi wako wa kiroho ndiye anayetoa fursa ya utumishi wako au huduma iliyoko ndani mwako katika kuipa mpenyo, au anaweza akaizuia. Recommendation ya maelezo anayoyatoa mzazi wako wa kiroho yanakupa neema ya kihuduma huko unakokwenda, au inafunga mlango. Mlango upi ambao unaweza ukafungwa? Biblia inasema hivi, tazama nasimama mlangoni nami nabisha hodi, mtu Akifungua nitaingia kwake. Maana yake mlango wa kibali kwa watu unafungwa ikiwa recommendation yake inakupa hasi. Lakini ikiwa maoni ya kiongozi wako, mzazi wako yanakupa chanya, hufungua mlango kwa watu kukupa kibali kwao. Recommendation yake inafungua mlango hata katika ulimwengu wa roho. Leo hii unapochaguliwa kuwa kiongozi, tunakuchagua kuwa mzee wa kanisa, tunakuchagua kuwa mchungaji rasmi, tunakuchagua kuwa mwinjilisti, tunakuchagua kuwa shemasi. Tunapopachika mkono juu yako, tunautangazia ulimwengu wa roho, huyu tunamsimika kuwa geti litakalosikilizwa katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Na ndio maana mara wafalme walipotiwa mafuta, walipochaguliwa, alafu wakaenda kwa nabii, nabii akamimina mafuta juu ya kichwa chake. Alipomiminiwa mafuta, tayari akagaini mamlaka. Mbingu ikaanza kumsikiliza, watu wakaanza kumsikiliza kama kiongozi. Sikiliza, mzazi wako wa mwilini au mzazi wako wa rohoni, maana yake husimama katika nafasi ya kama lango. Hebu twende kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 7 na wa 9. Yohana Mtakatifu sura ile ya 10 mstari wa 7 na wa 9. Tunakuta Biblia inaendelea kututajia mtu kama lango.
Yohana sura ya 10 mstari wa 7 na wa 9.
Naam.
Basi Yesu aliwaambia tena,
Basi Yesu aliwaambia tena,
amini amini nawaambieni,
amini amini nawaambieni,
mimi ndimi mlango
mimi ndiye mlango wa kondoo.
wa kondoo. Wote walionitangulia.
Mstari wa 9, ruka.
Amen. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka,
Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, atafanikiwa.
ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
Ataingia na kutoka, naye atapata neema ya lango kupitia mimi.
Amen. Amen.
Nisikilize, mtoto wa rais kulitumia lango la nafasi alionayo rais kupata neema ya kutafuta mafanikio. Nisikilize vizuri. Kuna mtoto anaona fahari kuwa katika familia ya baba ya mama anayejitambua, maana kupitia hao anatoa fursa ya yeye kwenda mbele zaidi ya kufanya mambo kimafanikio. Kuna mtu anaona fahari kuzaliwa katika familia fulani, lakini kuna mtu anapata tabu ya kusimama na kuona fahari kuwa katika familia fulani kwa sababu ya lango lilivyo, kwa sababu ya lango lisiyonemesha, kwa sababu ya lango lisiyoona mbele kwa maisha ya uzao wake. Yesu anasimama na kusema, mimi ndimi mlango. Mtu akitaka kuokoka, hamna wokovu mwingine nje ya kupitia mimi. Maana yake kuokoka kwa mtu kunamtegemea ikiwa atapita kupitia lango Yesu.
Haulioni kiroho, kimacho katika ulimwengu wa mwili. Nimesema mageti tunayoyaongelea si lazima uyaone kwa macho yako ya kawaida. Nisikilize. Mafanikio ya huduma ya mtu, mafanikio ya biashara ya mtu inategemea ni namna gani anavyolijali lango lililompitisha kwenda kwenye baraka alizonazo. Ni kiasi gani umeambatana na mzazi wako. Unajua asante ya baba, asante ya mama inafungua mengi mbele yako. Unajua asante, ubarikiwe mwanangu, inafungua mambo mengi sana mbele yako. Kuna mambo hayaendi katika maisha ya watu kwa sababu wamejitenganisha na lango, wakajihesabia wao ndio waliojizaa, wakajihesabia wao ndio waliojiwezesha mpaka wameenda kusoma na kufanikiwa. Sasa wanarudi kuliona lango si kitu. Kuna mambo mbele yako yatafunga. Mzazi wako wa kimwili, mzazi wako wa kiroho anasimama katika nafasi ya lango. Ndio maana Biblia inasema waheshimu baba yako na mama yako ili upate kufanikiwa. Maana yake wameyashika mafanikio ya wanaopitia katika lango lao. Mzazi ndiye anayeona mbele ya mtoto wake. Ndio maana anashughulika, anakubali alale njaa, lakini anatafuta nini kwa mtoto? Amtengenezee mazingira ya mafanikio mbele, asiyaishi maisha anayoyaishi sasa hivi yeye kama mzazi, ya tabu, ya kubahatisha. Ndio maana watu wanauza stoko zao kumpushi mtoto, kupushi uzao ufanye jambo fulani. Wewe ni mzazi wa kesho, kama si mzazi wa leo. Ni nini unachokitengeneza kwa mtoto kwa maisha yake ya baadaye na kwa maisha yake ya sasa? Kama sio baba leo, kesho wewe ni baba. Kama sio mama leo, kesho wewe ni mama. Utatakiwa upitishe watu kupitia uzao wako. Wewe ni mlango. Namna unavyoshughulikia wale wanaopita katika lango lako kunaelezea uzuri wa wewe kama mzazi ukoje. Nisikilize. Ndio maana Biblia inafika mahali ikasema, mtu mwema huacha urithi kwa wana wa wanawe. Maana yake ni zaidi ya kuacha urithi kwa mtoto wake tu, urithi wake unakwenda mpaka wajukuu. Wanafurahia mafanikio aliyoyatengeneza mzazi. Leo hii Mungu akikuchukua wewe, ni alama ipi ya mafanikio wanayoifurahia watoto wako? Maana yake umezuia lango la baraka kwao, mafanikio kwao. Wanaanza mmoja kupigana kama wao. Angalia watu ambao watoto wanaoachwa katika mazingira ya wazazi waliofanikisha mengi, maisha yao yanatengeneza mafanikio zaidi hata ya aliyoyafanya baba, maana wameanzia mahali pazuri. Nisikilize. Ikiwa Yesu anasimama na kutangaza yeye ndiye lango, maana yake kwa mtu anayetaka wokovu lazima amwamini yeye. Asipomwamini yeye, wokovu kwake hauwezi kuja.
Unataka ufike mbinguni, ufurahie maisha mazuri ya kimbingu. Mimi ndimi mlango, mtu haendi kwa Baba pasipo kupitia kwangu. Nisikilize, ukitaka kwenda kupata mafanikio yanayotokana na nguvu ya giza, wapo walio lango, kawaone waganga wa kienyeji, wao ndio wangu, watakupitisha, watakupeleka. Na wakati mwingine hujawahi kufika, lakini nakwambia fumba macho. Kufumba na kufumbua, uko kwenye meza moja na ibilisi, shetani, mnapiga story. Umefikaje hujui. Wapo walio lango waliokupitisha. Ni hatari. Hujawahi kusikia mtu amepelekwa baharini, aliposhtukia tu yuko, halafu ghafla akajikuta yuko kuzimu. Lango liko somewhere. Watumishi wa kiroho wana uwezo wa kukupitisha, kukupeleka eneo fulani. Wazazi wako wa kimwili wana uwezo wa kukuchukua, kukupitisha, kukupeleka mahali. Mafanikio yetu tunayoyapata leo, biashara zetu zinazokwenda leo, zimetokana na tamko la mzazi. Ni nini unachokifanya kwa mzazi kumfurahisha kiasi kwamba aendelee kukutamkia mema? Kuna wengine walishatamkiwa, yani sijui hata nilizaa la nini. Uelewe maisha yako yako tabuni sana. Namsaidia mtu fulani hapa. Usiwe mzigo kwa mzazi. Hata kama Biblia imekataza kulani, yale manunguniko ya mzazi yanapelekea kufunga mlango. Hata kama ungesema mimi naondoka nyumbani naenda kutafuta maisha Dar es Salaam wapi, lakini lango lilishatangulia kuitamkia mbingu, uko chini ya mbingu. Utahangaika, utayaishi maisha ya tabu. Kuna kugharimu nini mapesa unayoyapata kuchukua pesa sehemu, hata ukampa kitenge, au kimpa kitenge atasema ubarikiwe sana. Mwana, neno baraka ubarikiwe ni dogo sana na ni rahisi sana kwa kutamkwa, lakini yeye kama lango katika ulimwengu wa roho lina nguvu sana juu ya kile unachokifanya. Yamkini umepita katika lango kuyapata mafanikio ulionayo sasa, lakini baada ya kupita katika lango hilo imefika wakati ukasahau lango. Angalia maisha yako au biashara yako jinsi inavyokwenda sasa. Yamkini somewhere mahali fulani umesahau kulifurahisha lango. Fanya kitu kwa mzazi wako wa kiroho anayekuchunga, maana yake unajiambatanisha na lango. Fanya kitu kwa mzazi wako wa kimwili, maana yake unajiambatanisha na lango. Kuna mambo mahali yatakwenda vizuri tu, hata kama uko katikati ya changamoto, ukafanya jambo kwa mlango, kwa lango, mbingu zitageuzwa. Nisikilize. Muda wetu unakimbia. Kama unaandika, andika hivi: wazazi wa kimwili na kiroho, wazazi wa kimwili na kiroho ni lango la kukuokoa. Wazazi wa kimwili na kiroho ni lango la kukuokoa au kukuweka katika shida au tabu.
Wazazi wa kimwili na kiroho ni lango la kukuokoa au kukuweka katika shida au tabu, na wao ndio huhusika, na wao ndio huhusika na malisho au ustawi wako, na wao ndio huhusika na malisho au ustawi wako. Unaweza ukanisikia kama vile napiga kelele, lakini hii ndiyo kanuni ya maisha tuliyo nayo. Hii ndiyo kanuni ya maisha tuliyo nayo. Ulimwengu wa Mungu umempa thamani mzazi kuwa kama Mungu wa pili. Tamko la mzazi lina connection kubwa katika ulimwengu wa roho. Nisikilize. Pamoja na hali ngumu ulionayo sasa, ambayo yaweza ikiwa imesababishwa na lango lililosimama kukupitisha wewe, hali hii ngumu ulionayo isije ikapitishwa kuwaelekea watoto au uzao wa tumbo lako. Wewe uwe ndiye pembe ya wokovu kwao. Tengeneza maisha ya uzao wako vizuri. Tengeneza maisha ya watumishi wanaotoka katika mikono yako wewe kama baba yao wa kiroho, watoke vizuri. Nisikilize, kuna uzao unafurahia kumpata baba na mama anayejitambua. Hivi sijui kama tunaelewa maana ya baba. Baba ni neno ambalo limetokana na neno la Kiebrania linaitwa Abba. Neno la Kiebrania linaitwa Abba. Na neno hili Abba kwa Kiebrania lina maana ya source, chanzo au msingi. Baba ni chanzo. Baba ni msingi. Maana yake kutoka kwa baba, baba ni position, ni nafasi katika ulimwengu wa roho. Baba. Ila katika uumbaji Mungu hakuumba baba, ila kaumba mtu mme. Ila mtu mme akawekwa katika position, nafasi, kwa sababu kutoka yeye, yeye ndiyo chanzo cha kumpata mtu wa pili anaitwa Eva. Manake yeye alipolazwa kama msingi, akanyofolewa Eva kutoka katika ubavu. Halafu yeye ndiye chanzo cha familia. Halafu yeye ndiyo chanzo cha mafanikio. Manake kila kitu kinamtegemea baba anafikiri vipi. Baba yako wa kiroho anafikiri vipi? Baba yako wa kimwili anafikiri vipi? Yeye ndiye chanzo cha mafanikio ya uzao. Yeye ndiye chanzo, foundation, msingi. Unapowaona watoto waliotoka katika msingi wa baba na mama anayejitambua, mtoto anapelekwa kwenda kusoma, Labda mimi baba ni mfanya biashara, lakini nimekuwa na nataka niweke urithi kwa watoto, napeleka mtoto akasome mkondo wa biashara. Anapomaliza mtoto namtengenezea mazingira kutoka katika mapato ninayoyapata nikatengeneza biashara nyingine, na kwa sababu nataka kumuona katika uwezo wake wa kusimamia, namwambia nafungua biashara nyingine na kuweka kusimamia hapo. Lakini kumbe lengo ni kumwangalia kwa muda, baadaye ndiyo ajira yake anamwachia. Foundation. Mtoto biashara ikachanganya, akafanya biashara zaidi ya baba alivyokuwa na soko, yeye akawa juu zaidi. Mafanikio yake yamepitia mlango. Nisikilize vizuri, baba ni baba hata kama anavaa kilaka. Sikiliza, baba ni baba, mama ni mama. Mafanikio yako hayatamuondolea hadhi ya yeye kutokuwa baba. Yeye ndiye foundation, chanzo cha wewe kwanza kuwepo duniani na hayo mafanikio ulionayo. Baba ni baba, hata kama mimi ningetumiwa kwa upako zaidi, nguvu zaidi kuliko baba, lakini nimepitia mlango wa baba yangu wa kiroho. Upako wangu haumuondolei hadhi ya yeye kutokuwa baba. Upako wangu haumuondolee hadhi ya yeye kuwa sehemu ya mafanikio yangu. Kuna mtumishi mmoja ambaye Mungu alimjalia kumfungulia mlango wa kumtumia katika mambo makubwa. Ikafika mahali alikuwa na mkutano pale Mwanza, viwanja vya Furahisha, kwa mkubwa sana, watu wamejaa uwanja mzima, na kwa nguvu na upako aliokuwa nao akafika mahali akajisahau, anasimama anatangaza, ninawafuta uchungaji, wachungaji wote wanaoishi bila upako. Uwezo ukawa mchungaji bila upako. Watu wakatoka pale wana manunguniko na maswali, anawafuta kwani amewaweka yeye? Hakujapita muda, sifa na nguvu aliyokuwa nayo imeporomoka. Sababu gani? Amesahau ametoka katika mlango la wachungaji hawa hao. Hao ndio waliomshuhudia akaokoka, hao ndio waliombatiza. Leo hii umeinuka, Mungu anakutumia na mafanikio makubwa hayo, unalitukana lango. Waswahili wanasema usitukane ukunga, uzazi ungaliko. Mafanikio yako yasifike mahali yakalifunga geti lililokuwa linakuneemesha. Jitathmini mwenyewe maisha ulionayo sasa na maisha uliyokuwa nayo huko nyuma. Je, baada ya kupata kama mafanikio kidogo, mahusiano yako na lango yamekuwaje? Na shida ulionayo sasa yaweza ikatafasiliwa na namna ulivyofarakana na lango. Kuna mambo hayaendi vizuri, kuna mambo yanagoma. Okay, umefanikiwa, uko vizuri na simu yako ya kupangusa, lakini baba, lakini mama ana simu mpaka inafungwa rubber band, halafu wewe unafurahia maisha huku. Itafika mahali tumesema lango lililokufungukia kabla haijafunguka ile milango mingine inajifunga.
Ulikuwa na neema ya kupata baraka nyingi zaidi kuliko ulionayo sasa, ila kwa sababu umeshindwa kutumia vizuri nafasi ya kuwa ndani ya lango lile la kwanza lililokufungukia, basi lango linaanza kujifunga taratibu. Unaanza kuyaishi maisha ya tabu. 20,000 inakuuma nini katika malaki mamilioni unayoyapata ukinunua hata simu basi ya kumpa mama yako, mzazi wako? Jiconnect mwenyewe. Kuna mambo yanatugomea watumishi wa Bwana. Kuna mambo hayaendi leo kwa sababu hatujaelewa lango letu lilikuwa ni nini. Ndio maana tunalazimika tujifunze yatambue malango yanayotengeneza mafanikio yako. Hata ukisoma Efeso, hebu tusome hapo tumalize tu na muda wako, niwaachie muda wa kuomba hapo. Waefeso sura ile ya 6. Waefeso sura ile ya 6 tusome mstari mmoja ule wa kwanza.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
Mstari wa pili.
Waheshimu baba yako na mama yako, amri hii ndiyo amri ya kwanza, upate heri ukae siku nyingi katika dunia.
Upate heri, maana yake lango la wingi wa miaka. Uheri unaozungumzwa ni lugha inayoelezea mafanikio, upate mafanikio katika maisha yako. Enyi watoto, watiini baba mama, ili upate kuwa na uheri. Ameliongea vizuri sana na kurudia tena kusomea. Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Manake ndiyo msingi aliyoweka Mungu. Waheshimu baba yako, mheshimu mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza pekee, amri ya kwanza pekee katika amri zote zile 10. Hakuna amri iliyopewa ahadi. Umeambiwa katika amri usizini, lakini haina ahadi. Ila hii, mheshimu baba yako na mama yako, akaweka ahadi ili, yani utakapowaheshimu, ili upate kupewa heri, ili upate kupewa heri na muda wa miaka mingi ya neema, upate uheri, ukae siku nyingi. Wapi? Katika dunia. Amesema wazi. Wazazi wa zamani wanaoishiria maisha yao na wazazi wao yalikuwa mazuri, na uheri waliokuwa nao ni mkubwa, mpaka mtu anazeeka miaka 120, miaka 100 ndio anafariki. Lakini rika la kizazi cha leo unasema 30 ni nyingi. Ni kwa sababu tumefarakana na lile lango ambalo linatupa neema. Lango huachilia neema. Wewe nisikilize tu kama maneno matupu, mwalimu anapoteza muda, sawa, lakini nipo kwa ajili ya kukusaidia. Mwenye sikio na asikie, atasaidika.